Taa ya utambi inaitwa karabai, unaweza ukaijaza mafuta alafu usiiwashe na huku umekaa gizani. Mimi zamani nilikuwa kama taa hiyo hiyo, lakini pia taa hiyo unaweza ukaiwasha alafu ukaongeza utambi, alafu ukasikia watu wanasema ilete taa huku kwa sababu kuna kitu kimepotea hatukioni. Na kweli wakichukua hiyo taa wanaipeleka pale, wanakitafuta wanachokitafuta. Mimi nimegundua kwamba mtu halipwi kwa sababu ya masaa anayofanya kazi. Kwa kweli mtu analipa kutokana na thamani anayoitoa. Naweza kusema unaweza ukalipa kwa masaa, unasema kwa masaa 8 ndio, lakini masaa 8 hiyo yanakuwezesha tu kuifanya kazi. Kama una thamani unalipa kwa thamani kubwa, kama una thamani ndogo unalipa kwa thamani ndogo. Ndio maana nimekwambia ile taa ilipowashwa imekuwa na thamani, kabla haina thamani yoyote. Mimi miaka ya nyuma nilikuwa kabisa sijui siri hii ya maisha. Inawezekana hata wewe unasema mimi nimefanya kazi miaka mingi, mbona mshahara upandi? Nimefanya kazi biashara hii miaka mingi, mbona iongezeki? Ni kwa sababu wewe huongezeki, kwa sababu wewe hutoi kitu chenye thamani kwenye soko. Soko lako kama ni wateja, wewe upeleki thamani. Kama soko lako ni mwajiri, basi upeleki thamani. Kumbe nimegundua kwamba ili uweze kulipwa vizuri, lazima upeleke sokoni thamani yako au bidhaa yenye thamani, au wewe upeleke ujuzi wenye thamani ambao unahitajika na ile kampuni au idara au yule mwajiri wako. Sasa ni juu yako kuelewa siri hii ya mafanikio. Kuna watu wanasema nimefanya kazi miaka mingi, lakini mbona mshahara uko pale pale? Mshahara uko pale pale kwa sababu na wewe uko pale pale. Biashara zako ziko pale pale kwa sababu na wewe uko pale pale. Mambo yatabadilika wewe utakapoyabadilisha na kuyawekea kiwango kingine. Nayo ni kujifunza. Usichoke kujifunza, usichoke kuwa na maarifa zaidi kuhusu kazi unayoifanya. Nimesema mara nyingi kwa sababu haya mambo ni ya msingi. Wewe unajiuliza, mbona Sikayinda nilikuwa simjui? Mbona Sikayinda sasa anaonyesha picha nyingi za wanafunzi? Ndiyo, naonyesha picha nyingi za wanafunzi kwa sababu baada ya kujikarabati, baada ya kujipa ujuzi, watu wanaweza kusema njoo Sikayinda uongee. Zamani nilikuwa siongei kwa sababu sina ujuzi, sikuwa na thamani. Leo unaweza kusema bwana, nakuja kuongea hapo, nanipa shilingi kadhaa, tutaweza kuongea na akanipa fedha ambayo naitaka au ambayo anaridhika na mimi pamoja. Kwa hiyo maana yake ni nini? Jipe thamani. Watu wengi wanalalamika katika maisha yao wakati thamani yao iko ndogo. Nasema leo jipe thamani. Thamani yako ikikua katika jambo unalolifanya, na malipo yatakuwa makubwa, yanaongezeka kama ulivyoongeza ujuzi. Ndio maana mwalimu wa shule ya msingi hawezi akitaka kwenda kufundisha chuo, lakini ajiongeze thamani yake, ndipo atakapolipwa mshahara mkubwa na ataona tofauti kubwa. Kwa hiyo watu wanataka thamani yako sokoni. Ndio maana nataka kuambia hivi, mimi miaka ya nyuma nilikuwa hivi hivi, sina habari, niko kama wewe, si ajabu. Kwa sababu kama wewe hujajitambua unafanana na nilivyokuwa zamani. Lakini nilipojitambua nikasema, kumbe mafanikio yangu yanategemea ubora wangu. Nikaanza kuhangaikia ubora kuliko kitu kingine chochote. Ndio maana Jeff Hoffman anasema usihangaikie fedha, hangaikia ubora, kwa sababu fedha hufuata ubora ulionao. Ndugu mteja, ndugu mfanyakazi, elewa siri hiyo. Baada ya kuelewa siri hiyo hakuna tatizo tena. Nitafute mimi, naitwa Patrick Sikayinda kwenye Facebook, kwenye WhatsApp na YouTube. Lakini subscribe zaidi ili uweze kupata video zaidi za kusaidia kubadilika. Asante sana.